Katika kuhakikisha michezo inakwenda sambamba na elimu, Chuo cha Maendeleo ya Jamii kutoka hapa katika mkoa wa Arusha, maeneo ya Tengeru, kimeandaa bonanza maalum la kuwakaribisha wanafunzi wapya wa mwaka wa kwanza. Bonanza ambalo mgeni rasmi ni legendari mchambuzi wa soka maridhawa Edo Kumwembe, na hapa mkuu wa chuo hicho Daktari Bakari George anatanabaisha hayo vyema.
Nia ya kuandaa bonanza hili la michezo ya kwanza ni kuwakaribisha wanafunzi wetu wa mwaka wa kwanza. Kama ambavyo mnafahamu, sasa hivi vyuo vimefunguliwa na Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru kwa mwaka huu imepokea wanafunzi zaidi ya 1000 kwenye kampasi yake kuu. Kwa hiyo wanafunzi wamesharipoti na tumedhani tuanze kwa upande wa michezo, na mechi ambazo zimeandaliwa leo ni mechi kati ya washabiki wa Simba na Yanga upande wa wanafunzi, kwa timu za wanafunzi mechi inaendelea sasa hivi, lakini vile vile mechi inayofuatia ni kati ya washabiki wa Simba na Yanga upande wa watumishi wa taasisi. Mechi hiyo itaanza hivi punde, lakini mechi ambayo iko hapa nyuma yangu ni mechi ya wanafunzi ya mashabiki wa Simba na Yanga ya upande wa netball, na mechi itakayofuatia ni ya watumishi mashabiki wa Simba na Yanga upande wa netball. Taasisi yetu imeweka mkazo sana kwenye michezo na mojawapo ya wachezaji ambao wanacheza kwenye michezo ni timu yetu ya chuo ambayo mashabiki wanatoka humo ndani, na timu hii ina mwalimu, ina walimu wa netball, ina mwalimu wa mpira wa football, na tunatarajia kushiriki mashindano ya Shimivuta michezo kwa upande wa wanafunzi mwezi wa 9, mwezi wa 12 mwaka huu, na tumetia mkazo sana kwenye vipaji. Mgeni wa heshima kwenye bonanza hili ni ndugu Edo Kumwembe, na tumemleta kwa sababu mbili. Ya kwanza kutia hamasa ili kunogesha bonanza lenyewe. Huyu ni mtu ambaye vijana wengi wanamwangalia kama mfano, lakini ni vijana ambao watu wengi wanamfuatilia, watu wengi wanataka kukutana naye. Kwa tumemleta kama hamasa, kama sehemu ya taasisi kujitangaza. Lakini la pili tumemleta kwa maana sasa kuwasaidia vijana wengine, na baadaye atapata fursa ya kuzungumza na vijana ili aweze kuwaambia yeye ameweza kufanyaje na kupita pita na kupenya mpaka kufikia hapo hapo alipo.
Kwangu mimi na vitu vya kuambia hawa ambao wanakwenda kwenye jamii mbalimbali, wengine wanaenda interior sana huko, wana mambo mengi ya kueneza, achilia mbali kazi yao vile vile. Kule nilikuwa naangalia football, kuna watu wana talent sana, na nataka nimwambie Dr. Beka asije akashangaa, kuna top players nje na hata ndani ambao baadaye walikuja kuibiwa kutoka kwenye chuo chake au kwenye profession zao na kuambia hiyo utaitumikia baadaye baada ya kumaliza career yako. Tuna wachezaji kutoka Uganda, kutoka Kenya na baadhi ya Watanzania na nchi mbalimbali ambao wamegraduate kabisa. Kwa mfano Thadeo Lwanga, wote mnajua kwamba ni engineer. Kwa hiyo Dr. Beka anaweza akaa na wanafunzi wake akiwa anaelekeza na wakagraduate vizuri, akashangaa baadaye wameibukia kwenye sports wakiwa kama wachezaji, wakiwa kama walimu, wakiwa katika namna tofauti sana. Kwa hiyo hilo nampa tahadhari na alielewe lote litakuwa kwenye maendeleo ya jamii, sio tu kwa kile ambacho amewafundisha yeye darasani. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza hilo lazima nimwambie, na ni kitu ambacho kimenimpress kuwa hapa kujaribu kuangalia extraordinary talents, lakini vile vile kuangalia how active. Mimi ni mara yangu ya kwanza kufika Tengeru, how active hawa watu wapo, kwa maana ya kwamba ni wanafunzi, lakini vile vile katika fani nyingine ziko vipi. Labda nyinyi kutokana na wakati mwingine labda umri wenu, siku hizi tuna tatizo moja kubwa sana si kwenye sports, tumevuna sana watu ambao tumewatoa mtaani, lakini zamani wakina Leo Chila Tenga na wengineo wakina Molusako marehemu walikuwa wanatoka kama hivi, alafu anakwenda anacheza Simba, anarudi anafanya hivyo. Kwa hiyo baadaye anajikuta anatumikia jamii kwenye mambo mawili, na baadaye kwa sababu sports ni kitu cha muda mfupi anarudi kule kwa Dr. Beka ambako alikuwa anaelekeza. Lakini akiba kubwa zaidi ni education, na sija kudanganya mtu, kwa sababu tuna wachezaji wengi sana wa zamani ambao walikuwa na vipaji vikubwa, sasa hivi wako hoi hai kwa sababu hawaku consider education hata kidogo. Kwa hiyo baada ya career kuisha wamejikuta wako. Kwa hiyo mimi nawashauri kitu cha kwanza, pamoja na haya ninayozungumza, kiwe ni education kuliko sports. Cha kwanza kiwe education, na ndicho ambacho kimewaleta hapa. You cannot comment anything kuhusu kocha kwa day one. Yaani mechi ya kwanza tu alafu unatoa judgment ya kwamba astahili au anastahili, utakuwa huwezi kuwa mchambuzi mzuri.
Ukiacha kustahili au kustahili, kocha wa kizungu anahitajika Simba.
Hapana, yani ni kocha anayejua kazi yake na kuifanya kwa weledi, kwa sababu uzungu ni rangi tu. Uzungu weusi ni rangi tu. Unaona Al Ahly wanafundishwa na kocha mweusi, na ile ni taifa ambalo limetoa makocha wengi wakubwa. Kwa hiyo for us, urefu, ufupi, rangi nini, kocha mwenye uweledi.
Anaweza akawa Patrick Vieira ni kocha wa Crystal Palace, lakini sio mzungu.
Waambie mashabiki wa Simba wanakuambia bila kocha mzungu bado hatujafundishwa leo.
Hapana, hapana, bila kocha mwenye uweledi. Siwezi kutaja kuhusu kala. Kwanza kala ni ubaguzi, alafu huwezi ukasema labda kocha awe Muislamu au Mkristo au mrefu au mfupi. Hivyo ambavyo nimesema ni sahihi zaidi. Kocha mwenye uweledi. Kwa hiyo akiwa rangi gani?
Kwa majina naitwa Elfadhili Mpehongwa, mhadhiri wa Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru na mratibu wa michezo wa taasisi. Mimi nawakaribisha sana wadau wa michezo Tanzania, timu za ligi kuu, vyama vya michezo na wale ambao ni mawakala. Sisi tunamchukua mchezaji akiwa na, kwa mfano mwanafunzi wetu anajiunga hapa baada ya kumaliza form 4, ana miaka 18, 19. Ana uwezo, ametoka kwenye Sports Academy, amecheza muda mrefu, akija hapa chuoni anakaa miaka 3. Mimi nawakaribisha waje waone vipaji vya wachezaji wasomi. Kwa mfano Simba inao mchezaji Thadeo Lwanga amemaliza ni engineer. Sisi tutatoa mwanafunzi ambaye amemaliza degree ya maendeleo ya jamii ama diploma ya maendeleo ya jamii, lakini pia ni mchezaji, anaweza kulifaa taifa kwa muda mrefu, maana ana uelewa mkubwa na anaweza kuwa na kitu cha kuwaambia watu wengine mtaani.
Unaweza ukasema taasisi hii ya serikali imefungua milango katika swala zima la michezo. Ni wajibu sasa wa wadau mbalimbali wa michezo kufungulia macho katika kuangalia vipaji vinavyotoka katika taasisi hii ya Chuo cha Maendeleo ya Jamii hapa mkoani Arusha, Tengeru. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti wa Daily News Digital. Kwa habari za michezo na burudani utazipata pale katika magazeti yetu ya SpotiLeo, lakini pia tunafahamika hivyo kwa jina la Instagram SpotiLeo, lakini pale Twitter pia ni SpotiLeo. Asante, endelea kuwa nasi.